Makuzi. Kwenye eneo la malezi na makuzi, naomba niongelee taasisi ya ndoa. Taasisi ya ndoa ndiyo inayoleta malezi bora au mmomonyoko wa maadili, kwa sababu asilimia kubwa kwenye taasisi hii, wengine hatujui tulikwenda kufanya nini kwenye hiyo taasisi ya ndoa. Haujui kwa nini umeoa au kwa nini umeolewa. Ukimuuliza mtu hapa anakwambia mimi nilioa kwa sababu nimechoka kufanya kazi za nyumbani. Ukimwambia kwa nini umeoa, hawezi kukupa jibu kwamba ameoa kwa sababu gani. Ni vizuri kabla vijana wetu hawajaingia kwenye ndoa tuwaeleze kinaga ubaga kwamba kwenye ndoa kuna 1, 2, 3. Na ndoa hakuna barabara iliyonyooka kwenye ndoa. Kuna milima na mabonde, na ile milima na mabonde afanye nini ili aweze kukwepa, aweze kudumu, aweze kuwepo kwenye lile agano la kwamba mpaka kila mmoja awe amekufa ndio amwache mwenzake. Alitekeleze vipi lile agano kupishana na ile changamoto za dunia zinazoendelea kwa sasa? Ni vizuri tukawaelimisha vizuri. Najua yapo mafundisho ambayo vijana wetu wanafundishwa kanisani kabla ya kufunga ndoa, lakini pia tupitie yale mafundisho yetu. Maeneo mengine ambayo yana usasa kwa dunia inayoenda hivi sasa yapo kwenye yale mafundisho yetu, tuyaongeze pale. Masuala ya mitandao, masuala ya simu haya yamekuja, hayakuwepo wakati wanaanza zamani. Lakini changamoto zilizopo kwenye dunia ya sasa tunawafundisha kwenye mafundisho yale ya ndoa. Tuwatengeneze vijana wetu waingie kwenye ndoa wakiwa wanajua kuna changamoto zipi kwenye ndoa. Hatuwaogopeshi, lakini ni lazima tuwape ramani ambayo ni sahihi, ambayo itawafanya wao sasa watembee kwenye ile ramani kifua mbele, na yanapotokea changamoto waweze kuzikabili zile changamoto ipasavyo. Kwa hiyo tuijenge kwanza taasisi, alafu ndio tuende kwenye malezi na makuzi. Akishajua kwamba taasisi hii inajengwa vipi na nini kikipatikana kwenye taasisi hii ambapo ni watoto, wale watoto ninawafanya nini? Hata kama itatokea kwamba kuna changamoto ya mume na mke wameachana, nini wajibu wa mke au nini wajibu wa mume kwa wale watoto ambao wamepatikana ndani ya ndoa ile? Hatutaweza kupata mtoto tunayemuita mtoto wa mtaani, hatuwezi kupata mtoto tunayemuita mtoto sijui wa kwenye mapagare sijui wapi, hatuwezi kumpata huyo. Watoto wote watakuwa na wazazi. Hakuna mtoto wa mtaani. Watoto wote wamezaliwa, watoto wote wana wazazi. Ni wazazi, kuna sehemu tumeacha majukumu yetu ya msingi, hatujatimiza wajibu wetu, ndio tunawapata wale watoto. Lakini kuna eneo la changamoto la mirathi. Maeneo mengi unakuta watoto wako mtaani kwa sababu wamedhulumiwa mali za wazazi wao zilizoachwa. Kwa wazazi sisi kukosa maadili na kuhakikisha kwamba tunawaacha wale watoto peke yao, tunatamani kile kitu ambacho mzazi wake amekiacha. Kama aliyekitafuta amekiacha, wewe utabaki nacho milele. Kwa nini usiwatengeneze hao watoto hata kuwapa zawadi ya elimu tu waweze kusimama wao kama wao, hata kama vingine utavitumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba sisi wenyewe hatutengenezi, hatuibomoi jamii. Kama ningelikuwa nitoe wito kwenye jamii ya Njombe, tungefika katika maeneo watoto mitaani au katika vituo vya watoto yatima, kila mmoja wetu akasema mimi nachukua mmoja. Hakuna mtoto angekaa kwenye kituo cha watoto yatima. Kila mmoja akasema mimi nachukua mtoto mmoja nikalea mimi. Hakuna mtoto angekaa kwenye kituo cha watoto yatima akafadhaika kwa yale kukosa yale mapenzi ya wazazi wake. Kwa hiyo tuliangalie hilo, tuonyane kwenye jamii. Misiba inapotokea tukae kwenye vile vikao vyetu vya mirathi tunapokaa, tuhakikishe kwamba tunatafuta msimamizi sahihi wa mirathi ambaye hataleta changamoto ndani ya familia, na kuhakikisha wale watoto wa marehemu hawawezi kupata shida, waweze kupata haki kama ambavyo wazazi wao walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kwa kusema tunazo sheria zinazomlinda mtoto. Najua katika mila zetu na desturi tunaozesha watoto mabinti wakiwa katika umri mdogo, lakini kuna sheria zinazowalinda watoto. Sheria ya kwanza ambayo ni sheria mama, ukiachana na sheria za kimataifa na za kikanda, tunayo sheria yetu ambayo ni sheria mama, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inasema mtu mzima anaanzia miaka 18, na ndiyo maana unaruhusiwa kupiga kura. Chini ya hapo hakuna mtu anaruhusiwa kuingia mikataba, hauruhusiwi kupiga kura, hauruhusiwi kufanya kitu kingine chochote, wewe unahesabika kama ni mtoto.
Kwa hiyo chini ya miaka 18 huyo ni mtoto. Sheria nyingine inayomlinda mtoto ni sheria ya mtoto, ambayo sheria imesema moja kwa moja kwamba mtoto ni chini ya umri wa miaka 18. Sheria zote ambazo zinakinzana na umri wa mtoto huo zote ziliondolewa, zilishafutwa, vifungu vyote ambavyo vilikuwa vinakinzana, kwa sababu sheria ya awali ili ya mtoto ilikuwa inamtambua mtoto ni kuanzia miaka 15 kushuka chini. Kwa hiyo sasa hivi ni miaka 18 baada ya kuwa na sheria moja ambayo ni sheria ya mtoto. Sheria nyingine ni sheria ya elimu ambayo inamlinda mtoto. Inamlinda mtoto huyo kwa maana kwamba anapokuwa mwanafunzi, hata kama ameshafika umri wa miaka 18, hauruhusiwi kumuozesha au kumpa majukumu mengine ambayo yatamsababishia aweze kuacha masomo yake. Kwa hiyo sheria hizo zinamlinda mtoto. Wengi wanaweza kusema mbona sheria ya ndoa inaruhusu? Sheria ya ndoa peke yake ndio bado inakinzana, na hapo bado kuna mijadala inaendelea kwa sababu yanahusisha masuala ya kiimani. Sheria bado haijarekebishwa, lakini kutekeleza hilo suala lililoandikwa katika umri ule kwenye sheria ya ndoa ni upate kibali cha mahakama. Kwa hiyo bado inazuia, hauwezi kuozesha mtoto katika umri mdogo, lazima upate kibali cha mahakama kwa maana kwamba utakuwa umejiridhisha na kwamba suala hili sasa hata huyo akifunga ndoa katika umri huu basi itakuwa ni sawa. Wao wamejiridhisha, lakini watu wetu wa ustawi wa jamii watakuwa pale. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Naomba nitoe wito kwa jamii nzima ya Wanamakambako, jamii nzima ya mkoa wa Njombe kushirikiana na Jeshi la Polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto katika kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto na unyanyasaji, ili tuweze kujenga jamii ya watu ambayo iko salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe.